Thank you, the members of the press. Asanteni sana for giving me this opportunity. My name is Brenda Kangai, msichana wa Mlima Kenya na msichana ambaye anapenda ukweli. And I will be vying for the Nairobi Woman Representative seat comes to 2027. Yes, Brenda Kangai nitakuwa kwa debe. But because the media mmeniita, mkani-invite, mkaniambia niongelee mambo ya EU, let me just say this. Today I am a sad person. Nimekasirika. Na nimekasirika kwa sababu I told my people in ODM party that Ruto is going to con us another time. Hawakuniamini. They told me hakuna kitu najua, bado mimi ni mdogo. Mimi kitu ambayo imenikasirisha ni that Ruto is conning Raila, is conning Gachagua, is conning Kenyans, is conning Mama Mboga, mtu wa mkokoteni, hakuna mtu anahurumia. Jameni wa Kenya wenzangu, wacha niwaulize hivi. Raila Amolo Odinga alikuwa anasimama kiti ya AU akiwa chairperson. Raila Amolo Odinga is overqualified. Is a person with integrity, is a person with all qualification needed for that seat. Lakini mtu ambaye ni chief campaigner wake, ambaye ni William Samoei Ruto, ni nini ambaye anafanyia Wakenya ambaye inaweza onyesha president wa nchi zingine wachague Raila Odinga? Raila ana campaign vizuri, amevaa vizuri, ameenda anaongelesha president wa nchi zingine. Naye William Ruto Kenya ana abduct vijana, ananyima vijana kazi, anauza airport. Are other president going to trust us with the seat when we are selling our own airport? When Kenyans are loitering in streets, eh? Complaining about bad governance? Jameni, William Samoei Ruto, why would you do that to my party leader and my party boss, His Excellency Jakom Baba Tinga? Unamfanyia nini? Why are you calling Baba again? Mkatuibia kura tukanyamaza. Tukaenda maandamano 2023, tukawaambia mpunguze finance bill, mkakataa. Mkaua vijana wetu. 2024 the same thing. Now you conned Baba. And now you want us Kenyans to trust you 2027? No. Please, if you are there, na wewe ni Mkenya na unangoja kuchagua William Samoei Ruto, you are lost. Because this person, he has overconned Kenyans. Let's start. When he was doing campaigns with Uhuru Kenyatta, alimdanganya 2013 akakuwa mtu mzuri. In 2017 akamgeuka. He became very bad. Started abusing Uhuru Kenyatta. And people thought that huyu ni hustler, ni maslahi ya Kenya anatetea. Little did they know, jamaa anataka kujiingiza kwa power in the narrative of the hustler. In 2022, after he won the election, alikuwa amewaambia in 100 days everything will be have changed. Ndio huyo amekuja ameondoa Linda Mama, ndio huyo amekuja ameondoa kazi kwa vijana, kazi mtaani, amekuja ameondoa all the good things zenye zilikuwa installed. Akakuja akaondoa na hataki hata kuzipatia any other replacement. So me, what I can tell you, this man is a con. And Kenyans, if you're not careful in 2027, you will vote for Ruto. He will call you again. Mtateseka hadi 2032. So for us to get a better country, you must do away with William Ruto. Lazima umtoe kwa akili yako. You must not vote him or his allies. Hakuna mfuasi wa William Ruto ambaye mnapaswa mrudishe kwa kiti 2027. And let me tell you, William Ruto, I told you and I told you again and again. Ni vizuri ucheze na Raila Odinga lakini usicheze na wafuasi wake. Because today mimi as Raila's number one fan and as a supporter and as a member of ODM, mimi nimekasirika. Hizo mchezo ambazo unafanyisha Raila PE unampeleka AU, wewe mwenyewe hukumchagua. Ebu William Ruto, get out and tell Kenyans, prove to Kenyans that you voted for Raila Amolo Odinga. You never voted for him. Ulikuwa unamzungusha PE hivi hivi. Nimekuona ukiongea na msee wa Djibouti kwa masikio. Mlikuwa mnaongea nini? If it was not telling him that mimi nimekuchagua na sijachagua mzee. This is what he was telling the jamaa wa Djibouti, mimi ndo huyu nimechagua wewe, wacha huyu mzee nimweke hapa. And you think now you can pray with Raila supporters, my friend. My friend. Sasa ndio tumeanza. You can pray with Raila Odinga but you will not pray with Raila Odinga's supporters. Sisi hautacheza na feelings zetu. You have done bad, and the reason why you are doing this, you are doing this because Gen Zs and the youths, we wanted to get you out of power in 2024. And you said the only avenue is that you can blackmail Raila's sycophants.
So that they can bring Raila close to you and call it the blood-based sijui nonsense government. And we told Baba we don't want anything about that, what blood-based government. Sisi tukajitoa, tukanyamaza, tukasema nyinyi wacha muendelee na kazi yenu na msijaribu kucon Baba mambo ya EU. Ndio hiyo mmemcon. So we are getting out. And let me just tell you, William Ruto, our route is to Wamunyoro. Tunaelekea Wamunyoro. Kwa zile time Baba alituacha sisi tuliachwa na Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo is a diplomatic man. He knows how to handle people. Tumekuwa na yeye, tumeona akienda Wamunyoro, tumeona wamekisalimiana, tumeona wakiongeongea. So hata Baba saa hizi, Baba ukijipanga panga, wewe tupate hapo kwa timu ya Kalonzo na ya Wamunyoro, tukiendelea kusukuma ajenda za wananchi, kwa sababu mambo ya William Ruto na kwa William Ruto hatuoni matumaini, huko ni giza peke yake. Na kitu kingine nataka kuaddress Kenyans, nataka niwaulize hivi. William Ruto keeps promising people, nimetenga, nimetenga, nimetenga. Kutoka atenge ni nini ametimiza? Juzi nimemuona huko Garissa ana rap manjia, eh? Eh? Ne, barabara itapitia hapa Mogadishu, itaenda Gare, itaenda, eh? Ni jamaa na rap. Sasa amesha cram manjia za Kenya, akienda pale ni kama mwanamuziki, eh? Ashakuwa mwanamuziki ana rap, kurap, kurap. Jamani, huyu ndo president mnataka kuwe president 2027? This is a person who is going to mess this country. It was a long con game for Raila Amolo Odinga. I am saddened, I am saddened, I am saddened. Yaani mi nimekasirika yangu yote, nimesikia tu uchungu kuona Ruto anachukua Baba when Baba had a moment of becoming the president of Kenya in 2024. Every Kenyan was hoping that Raila would have taken power in 2024 na anyoroshe nchi na irekebishe, alete maendeleo, atengeneze nchi ikuwe sambamba. Na William Ruto amechukua Baba, amemchanganya, amempeleka EU. Ndio huyu hata hajachagua Raila. It is so bad. Now the members of the press, allow me to address the ODM sycophants. Kuna watu wamekuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Mtu akikuja pale anakaa ni kama anakuja kudanganya danganya Baba, mnasema hey, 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 hey. Nyinyi ndio mnapiga makofi. You people, when Raila Odinga is struggling and is suffering, you are not with him. You only reappear when there is something. Now you reappeared because there was Gen Z's uprising and they wanted to kick William Ruto out of power, and William Ruto had to take support from Raila Odinga for him to maintain his government. Now, I know because that is not a popular move by the people, you are going now to shift, unaenda kutoroka Raila. When Raila becomes strong again, you appear. You are bad friends. You are the people in our party that you don't want to see any other youth. When we come with fresh ideas, new ideas, we are kicked out of the party. Mnatutumia goons right, left and center. You don't want to hear any youth who comes and tells Baba the right thing. Hapana. When we told Baba that Baba, wewe nyamaza, wacha vijana waende kufinya Ruto, mtoe kwa uongozi. Nyinyi ndio mtu watu wa kwanza kusema hapana, Baba handshake na Ruto because of your stomach and because of your interest. Nyinyi mnakuanga tu pale kutumia Raila kugain. You want mzee to suffer and suffer for this country. What is your interest? Because Baba has done the very best for this country, but the people surrounding him, I think 50% hawamtakii. 50% in Raila's group hawamtakii. 50% ndo wanamtakia. And the 50% ndio the loudest. Ndio wanaambia watu wa UDA tupelekeni Addis Ababa. Let me ask you, was it necessary you going for a diplomatic mission, making noise in Addis Ababa, chanting, making noise all over in the street of Addis Ababa? Ilikuwa necessary kubeba watu wamevaa sandals na vest Addis Ababa? Surely, was it necessary? It was a diplomatic mission that needed diplomatic people who are going to represent Kenya diplomatically. Watu ambao walikuwa wanaenda pale kuturepresent kwa njia ya heshima, watu ambao wamevaa suti, wanajua kuongea Kizungu, wanajua kuongea kwa unyenyekevu, wanajua kupembeleza, eh? You cannot go there and start loitering na mna loiter in front of 50 something presidents of this country.
Of this continent, Africa. Mnaenda mnaroita, mnaroita, and what do you think those president thought? Haya, hawa watu wamekuja kuleta kelele and they want the position. No, you failed Raila. Raila was overqualified for the position, and the reason why Raila has not gotten that position, because it was a long con game for William Ruto. He was conning Baba. And number two, the people who took Raila there, they never represented the country fully the way it was supposed to be. Na mimi wacha niongee initoke, mkasirike. Wenye mlienda pale Addis Ababa, you misbehaved. You extremely misbehaved. Look at Baba, the way he was dressed. Raila alikuwa amevaa suti mzuri, alikuwa anakaa president wa Kenya. He took that the presidential, his face was presidential. Alikuwa anakaa president wa Kenya, lakini watu wamemfuata nyuma yake. Noise makers, you are loitering right, center, left. You are taking somebody who is very decent, who is very classy for that seat, a person who is overqualified. Alafu nyinyi mnamfuata pale mmevaa sandals na mnataka Raila apate kiti. Jameni, tukuangeni serious wa Kenya saa zingine. Let us be serious, let us be focused. And for Baba, Baba, I want to tell you congratulations, ulijaribu sana. Kwa sababu ulikoniwa, ukaitikia kukoniwa, ukaitikia kuchezewa akili. But I know Baba ni roho yako nzuri. You trust people a lot. Raila, you should stop over trusting people now. You should now fika mahali pa usitrust mtu ambaye hajakuwa na wewe ukilia. Because these people, they come with hidden agendas, they manipulate us. I'm so saddened. Mimi hata sijui nitafanya nini. Juu mimi nilijua ni long con game, lakini vile ilikuwa ishaekwa, tulikuwa sasa tushaonyeshwa na William Ruto, Raila is going to get this seat. Ndo sisi hawa tukashona suti. Mimi nitapeleka suti yangu wapi? You made me make suits. Where am I going to take them? Nilikuwa na suti ya kuvaa hiyo time nikienda kuapisha baba na ya kuvaa nikirudi. Sasa jameni, where am I going to take my suit? Next time please, msituchezee akili. Msituchezee akili. Msituchezee akili. And the last question, and I want the members of the press munisaidie na akili. Nauliza hivi, if William Ruto has conned Raila in 2007 election, akamtoka Raila akamsamea, akamcon hii time tena, akacon Uhuru Kenyatta, akarudi akacon Gachagua ambaye alisimama akaconvince mama mboga, mtu wa bodaboda, mchagueni huyu jamaa anaitwa William Ruto anaenda kuokoa nchi. Akacon, na kuna mtu bado ana expect William Ruto 2027 anafanya chochote? Is there any sober person expecting William Ruto to do anything? Kuna mtu mahali ambaye ana expect William Ruto afanye kitu? Jameni wa Kenya, tukueni serious. In 2027 we need a very strong presidential candidate, na akuwe ni mmoja ambaye tutaweka all our efforts there aende kushindana na William Ruto. Na watu wasikuwe na tamaa kusema mimi nasimama president, mimi nasimama president, mimi nasimama, mimi nasimama. No, let us have one presidential candidate who is going to be very strong and who is going to ensure that he has the ability to push and kick Ruto out of power and rebuild our country, because our country is going on the wrong direction. And the members of the press, asanteni sana, mmekuwa mkionyesha Wakenya vitu vile zinaendelea, vile abductions zinaendelea, vile mama mboga ananyanyaswa. Muendelee na hiyo mwendo, muendelee. Mkiona hata kijana akifinyiliwa pale na Subaru akichukuliwa, chukua post, because we want to shame this government, eh? Ambayo walisimama kwa pulpit wakadanganya Wakenya. And lastly, I am so happy at a time I sit down and I consider myself an happy Kenyan, because I told Kenyans in 2022 don't vote for Ruto. They voted him akawanyanyasa. Nikawaambia 2023 tuendeni maandamano before things are too late. Mkakataa. Sisi tukaenda wenye tulienda, tukang'ang'ana, vijana wakauliwa, wakaumizwa, wengine bado wanaishi na injuries. Tukang'ang'ana finance bill ishukishwe, mkakataa. Wengine wakasema tunaharibu biashara zao. Saa hizi wao wenyewe wanajionea kwa macho yao that sisi tulikuwa tunasimama na haki na ukweli na ungwana, na si makosa yetu. Raila Odinga katika chama ya ODM alitufunza kusimama kwa haki, ukweli na ungwana. Sasa hizi vitu zingine ambazo zinaletwa na sycophants wanatuambia tuende kwa Ruto, sisi hatujui. Na baba nisamee. Baba, kama nitakuwa nimeongea kitu mbaya kwa hii footage na watu wa media, nisamee. Baba, wewe ndio ulitufunza kuongea ukweli.
Wewe ndio umenifunza baba kukuwa msichana muungwana. Umeniambia Brenda kuwa mtu ambaye anasema ukweli na haki. Wakenya wakinyanyaswa, simama, sema hapa ni pabaya. Wewe tu Raila Odinga, wewe ndio umenifunza hivyo. Baba, mimi nikikwambia unakoniwa AU, nilikuwa naongea ukweli yenye ulinifunza. Saizi wewe mwenyewe umeona William Ruto amekukon in broad daylight na hakukuchagua. Na mimi I want to challenge William Ruto. Kenyans, let William Ruto give us a proof that he voted for Raila Odinga. Because I've heard of a whistleblower in Ethiopia who told us that Raila Odinga was not even voted by William Ruto. I've seen it all over the internet and I believe it. Because he has conned so many people. He conned Gachagua after Gachagua did all the good thing to him, akamnyorosha, akamuosha. Sasa mimi hata nimeanza kuamini ya kwamba Gachagua hakuwa na shida yoyote. Na hebu niwaulize jameni wa Kenya, huyu mtu anatuambia Gachagua ni mbaya. If Gachagua conned and if Gachagua stole money, nimeona Waititu akipelekwa mbio mbio. Si Gachagua angekuwa ashapelekwa mbio? So it means Gachagua hakuwa na shida yoyote. The problem with Ruto and Gachagua was Gachagua was telling Ruto the truth. The truth that Ruto didn't want to hear. And I'm one of those people who forced Gachagua in my videos to tell Gachagua, wewe simama na jamii yako, biashara za watu wako zisiumizwe, zisigongwe, na wewe mwenyewe nini, na wewe mwenyewe umenyamaza. No, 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 no. I had to tell Gachagua stand up and talk for the right of Kenyans. Watu Muthurwa wanaumizwa, wanatolewa. Hiyo Muthurwa haisimamiwi Kikuyu pekee. Pale kuna Mkisii, kuna Mjaluo, kuna Mluhya. They are business people in Nairobi. So hiyo ndio maana Gachagua katolewa kwa sababu ni mtu alisimama akaongea ukweli na haki. Na president wake alikuwa shamcon, akamwambia mimi ni mtu wa haki na ukweli na ni mtu muongo. And Gachagua fall in the trap. Eh? Wewe mwenyewe ulisikia Gachagua akiambia Waluhya, msifurahie, mkiambiwa musangarire, mnasema hey, sisi tuliambiwa mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Only me and few people who never believed in William Ruto tukafuata Raila Amolo Odinga. Because even in Uhuru's time, I never voted for Uhuru. I've been a member of ODM for a very long time. Eh? It is good to stand with the truth, to know the truth and to talk to truth where it is necessary. Let us stop the politics of being sycophants, worshipping politicians. If your political party leader is on the wrong side, mwambie uko kwa ngori. Usimuogope, because when the political parties fall, sisi vijana ndio tutaumia. Si mnajua chama ya ODM ina benefit vijana, ndio wana benefit wengi. So nyinyi wenyewe mkikataa kuambia baba ukweli huku kwa Ruto ni kubaya na Ruto ana mkono, ni akina nani wataumia? Vijana. Kuna wazee pale wameweka baba box. Hey, mzee akikuwa na kitu inakaa wanaapia nyinyi tabia mbaya muache. And even when the people are going, the youth that are going to Gachagua's side, tell Gachagua the real thing, eh? Mwambie baba wa mlima, maneno si mzuri hapa, si kuzuri, eh? Ajuange hapa vijana wamekataa na watu wamekataa. If you're in Kalonzo's wing and Kalonzo is in the wrong side, ita Kalonzo mwambie man Stevo, hey, mtu wangu vitu si nzuri hapa, vijana wanasema hivi na hivi na hivi. And even in the Eugene team and in Martha Karua, do the same thing. Don't lie to our leaders. Don't become a sycophant. Eh? Yes, that's all the media. Tell Kenyans it was a long con game. William Ruto conned us.